Kwa sasa niko na watoto wangu Sky na Dani, niko na wao. Vile wanaogopa kamera sana, wanaona kamera wanaruka, maana ya comments zile vile zinakujanga. So wako hapo, na Mungu abariki sana msichana ambaye ako UK ambaye alipiga kelele social media. Sasa wako sasa, nituendelee kuwaombea polepole Sky, ili mawazo ya shetani yafanye nini, iwatoke. Bado wako na mawazo ingine hapo, waendelee kutokwa na hiyo mawazo polepole polepole. Unajua healing is a process. Wangapi wanasema ni ukweli? Healing is a process. Usiseme sasa mbona niliwaona na mzai tena wako wapi sai? Healing is a process. Lazima wapone polepole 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 mpaka wakuwe wako sawa. Amen. Na wawe wako sawa. Tumekuwa na wao weekend, bado tuko na wao and they are good. Hilo jambo tu ningetaka kuuliza huyo mzee mwingine ako na watoto wake lakini ashughulikii wake. Nini ameona nzuri kwa watoto wangu? Yaani unataka kuninyang'anya watoto nikiwa niko hai? Eh? Anaona wangu wako sawa. Na wabunge, members of parliament fulani huko, sitaki kuwataja majina na wananitaja mimi majina, lakini wao ndio wana support huyo mtu. Tafadhali leave my children alone. Nataka kujilelea watoto wangu mimi mwenyewe, nataka kuwakemea mimi mwenyewe. Na wale watu wanasema Pastor Kanyari, wacha kuongelea watoto wangu, watoto wako kwa social media. Nitakosa kuwaongelelea aje nikiona wanapotea? Lazima nijaribu niwaongelelee, na saa hii sitawaongelea sana, maana sasa God bless you. Na mimi nashangaa sana mtu ambaye anaitwa Andrew Kibe. Andrew Kibe anasimama kwa social media kutukana Steve Simple Boy. Anasema ya kwamba ako na sura mbaya. How can you say mtu ako na sura mbaya? Eh? Eti wanasema Steve Simple Boy hafai kuzalisha, hafai kuwa na mke. Ati kwa sababu watu kama hawa wanafaa kuuawa Kenya. Maana ya sura mbaya. Nani ameambia Andrew Kibe yeye ni handsome? God bless you. Mungu awabariki. Hii kanisa yetu Nyawira wa Kamotho ndio huyu ndiye hata makofi ya upigi. Watu wanapiga makofi hapa kanisani ya upigi. Haujapiga makofi, watu wanaimba huku wanashangilia, wewe hata makofi huwezi piga. Ai. Ule msichana ule lesbian hajakuja leo, anaitwa nani? Manzi wa Mombasa. Hii ni kanisa ya wenye dhambi. Watu waruhusu Manzi wa Mombasa aje, hayuko leo. Mario Naipei. Mario nako leo. Sasa utaona akiingia, anaonaga kwa TV, anaonaga kwa simu nimesimama. Sasa akiwa nimesimama unaona anakaa huko nyuma. Hao ndio Mungu alitupea. Mungu abariki hawa wenye wamenichonea bana, naona bana rembo sana hapa. Panga Kasaa na Kanyari. Nyinyi tulieni, nitawapanga. Tulieni tu, msiwe na wasiwasi. Ukiona watu wazuri kama hao, they are good people. Amen. Majina yangu naitwa Pastor Kanyari, yule tu Kanyari wa zamani. Ni huyu anaendelea polepole mpaka tufike. Safari ni mrefu. Nataka kuongea. Kuna wimbo nimeona nimeimbiwa, although nimeimbiwa album nzima, nyimbo karibu 100, but there is a new song nimeisikia. New song, sijui who is the owner ameiba hiyo wimbo. There is a new, inakaa worship somehow. I don't know, nilisikia. Yeah, thank you. Poleni wageni, mimi nakuaga hivyo. Najaribu kubadilika nikuwe vile ambavyo mnatakaga, nashindwa. Na kuta tena nimerudi. Hata secretary ananiambia, mzai, ni nini sasa unaongea sana? Nasema nimesahau tena. Na Mungu anatusaidia tuchukue hii kiti ya Kasarani. Wangapi wanaona tutachukua?
Tutachukua. Na kuna wazee wenye walikuwa walitengeneza ka video ka, na naona wao wazee wajaingia wote. Kuna leader wao wako wapi? Ah, ndio huyu. Umemaliza na simu baby ama bado kidogo? Okay, tulia tu mzee. Baby anafanya kazi na simu hapo. They are good people. Hawa wazee, mimi nimeona hii video nimecheka yani yote.
Help! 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 Basi wakaaji wa Junction, wafanyi biashara na wapita njia, tumewatembelea leo tukiomba kura zenyu ya mbunge mtarajiwa wa Kasarani mwenye anajulikana Kanyari, ambaye anashughulikia wazee.
Imagine mimi na vile ninakuweka na aibu. Imagine nina march kwa soko. Hey, hey. Kwa soko. Na hawa ni wamama wangu wa kanisa wale nimelipia SHA wa 60 years and above. Haki mimi mpaka nimewahurumia.
Vile mnavyotuona sisi ni wazee kuanzia miaka 60 kwenda juu.
Watu wakubali kujituma. Simuache nihubiri sasa. Haya, nahubiri for 10 minutes.
Ametulipia SHA mwaka mzima, ametujengea, kila mtu anakaa ploti yake.
Isha.
Tumekuja kuomba kura ya mbunge mtarajiwa wa Kasarani Kanyari, na mutakapompatia kura.
Ngoja. Nyinyi mnajua siasa haijaanza. Mnajua ABC haijasema watu waanze siasa. Si tulianza siasa, kuongea mambo ya siasa miaka 10 imepita. Sasa wale wanashindana na sisi wako wapi? Si wajitokeze nijue nguvu zao. Nijue kama wako na nguvu. Wanaogopa ground. So God bless you so much. Jesus, kuna brother ameongea mambo ya news hapo na nikaona leo nifundishe kulingana na hiyo news amesoma. Jesus was criticized for staying with sinners. Jesus was criticized. Baby, tuko na wewe pamoja hapo. Jesus was criticized for staying with sinners. Jesus was not sinning, but he was socializing with them. He was socializing with them. If we leave them, tukiwaacha, hawataona umuhimu ya kuokoka. They will not see. Yesu alitembea na tax collectors, watu ambao hawakudhaniwa Yesu angekuwa karibu na wao. Ungekuja kwa hii kanisa ukute kila mtu ni mokorino na kila mtu amerefusha nguo, hata wewe ungeogopa hii kanisa. Kuna prophet ambaye anaitwa the mighty prophet of Kenya, sitaki kutaja jina lake, na mimi nilikuwa nadhania yeye ni mtakatifu sana kutuliko sisi. Na wakati mimi nilipigwa na vita alini criticize na akaniita false prophet. I'm not a prophet, I'm a false. Yaani mimi ni prophet wa uongo. Kidogo tu nimemuona KTN nikasema haya. Okay. Okay. Oh. Be real you. Mimi am a real me. Na hakuna siku mimi nitajifanya, nitakuwa hivi na nimeumbwa hivi. Bwana asifiwe. Jesus was criticized kwa sababu ya mwanamke ambaye alikuja akampaka mafuta. Na wanafunzi wake wakasema, I wish Yesu angejua mwenye anampaka mafuta ni nani. Yesu akamwambia, ninajua mwenye ananipaka mafuta ni nani. Kuna saa watu walikuwa wanasema Kanyari hafai kupewa watoto, maana Kanyari ana interact na kina Marion, ana interact na kina Manzi wa Mombasa. If I don't talk to them, who will change them? Nobody will change them. Sema amen. Na ndio maana mimi nikiona mtu anapigwa na mawe, mimi huanga ninampatia a shoulder to lean on. Nikiona mtu anapigwa, hata wale watu wabaya TikTok, wenda wasimu wote wa TikTok, stage yao inakuwaga hii kanisa. Kawira ndio ule anaingia saa hizi na wig. Na niona vile umepigwa juu ya hiyo wig. Kuja ukae hapa mbele. Nilikuwa nasoma comment section ya Kawira. Anaambiwa na Mweti atoe hiyo wig inakaa vibaya.
Sometimes you saw my comment. Amen. Kanyari asipewe watoto, ana interact na kina Kawira. Hata hawa watu ambaye mnaona wanavaa nguo mrefu na ni Wakorino, hao ndio wabaya zaidi. Pretenders are worse than murderers. Don't pretend, be real you. Stay your life. Tikanyari sasa mimi nijifanye kwa sababu nimezaa. Kwani mimi ndio wa kwanza kuzaa? Watu wamezaa mpaka wakazaa Yesu. Na wakazaa kina Yusufu. Praise the Lord. Huyu mama akakuja miguuni mwa Yesu, akampaka Yesu mafuta na perfume ya bei kali. Wewe sikiza mahubiri, wacha kushinda ukiitana itana hapa. Simama hapo. Au vile umevaa kama Mkamba. Lakini sinaona huyu Mishi ni Mkamba. Na watu wanafikiriaga wewe ni mzungu. Watu wanafikiri umezaliwa na mzungu. Wewe ni Mkamba wa kawaida. Huyu ni Mkamba wa Makueni. Asiwadanganye. Na ni content creator. Si unamuona na simu. Now, Jesus, sawa DJ nimesikia. Tuta play again later. Now, Jesus, bring that book. Jesus alikuwa anatembea na sinners, na watu waliodharauliwa, na watu ambao hawakupendwa na society. Na hao ndio watu wengi. Wangapi wanasema hao ndio watu wengi? People who are living with less than 150 shillings a day. Ni Mungu wa yatima na wajane. Achana na mabilionea, leave them. Hata utawaona hapa kwa hii kanisa. Ni Mungu wa mayatima na wajane. Mtu ananisimamisha kwa barabara ananiambia, "Huyu mzai nisaidie." Muuliza ni nini? Nisaidie 500, nisaidie 200, nisaidie 3,000 nilipe nyumba. Nisaidie 4,000 nilipe nyumba. Hata wale na interact na wao wengi ni wa 3500 pesa ya kulipa nyumba. 3500. Huyo mtu anaishi na 200 shillings a day. When you become friend to those people, hao ndio watasababisha hata uende to another level in life. Na ndio maana mimi nimenunua nyumba Runda na sikaangi huko. Nakaanga hapa Chokaa. Watoto wangu ndio wananipelekaga huko Runda. Na kama kuna mahali kuna boeka duniani ni huko. Huko duka haiko karibu, lazima mnunue vitu supermarket, mtembee kilomita sijui ngapi. Eti ukikosa kiberiti hauwezi omba hata jirani yako. Lakini hapa Chokaa mahali naishi, duka iko kwa mlango hapo nje. Miguu ya kuku iko hapo nje. Na vichwa za kuku hapo. So you interact with. Jana tumekuwa na Nyawira kule kwangu. Akaniambia, "Ai, hata afadhali kule kwetu Kayole." Kamuuliza kwa nini? Akaniambia huku kuna bu. Na kuko na swimming pool hapo, kuko na speaker nzuri hapo, kuna everything ambaye mwanadamu anaweza wish. Lakini kwa sababu tumelewa katika mazingira ya shida, umezoea that life. Give me that book. Leo studio mnalala sana. I don't know what's going on. Nilikuwa nimeenda to the next. Wanafunzi wa Yesu wakasema, inaonekana huyu mtu si mtu wa Mungu kwa sababu ana interact na wenye dhambi. Yesu akasimama akawajibu. Yesu akasimama akawajibu. Akawaambia, ufalme wa Mungu ulikuja ni kwa ajili ya wenye dhambi. Sema amen. Ukiweza tembea na mimi katika kampeni hii ya siasa tunatembea, unaweza hurumia watu. Hata mimi naambiaga Mungu, usinipatie pesa kabisa kama makaratasi. Usitembee hapa Mwiki kwa barabara. Unafikiri watu ni matajiri. Usitembee hapo kwa barabara. Ingia Mwiki huko chini, Getuamba. Kipatia kijana hii pikipiki analia machozi. Wewe kwako huoni kama ni kitu, hata ukapeana 50 kwa siku. But Huyo mtu ako willing kufanya kazi ukimpatia hii pikipiki. Ukipatia mtu troli ya mayai, mikokoteni, hizo miavuli, capital. Tunaenda capital ya shilingi 3,000, huyo mtu anaona amesaidika sana. Hawana haja na Lexus ya milioni 15. Wana haja na msaada kidogo tu, na hiyo msaada ataishi kukuombea miaka yake yote. Be the greatest commandment, the Bible say, love your neighbor as you love yourself. That's the greatest commandment. Love your neighbor as you love. Usipate nyama ukule yote alone. Sharing is caring. Sharing is caring. When you share to others, you care to others.
Kabla wakacha juu Elton amepata accident asubuhi kabla wakacha.
Thank you. Acha baby atusome. Our producer mwenye ana deal hapo ako na kasoro, amepata kasoro asubuhi, walipata accident wakikuja kanisani. So wale watu tuko na wao pale kwa studio sio wale tunakuaga na wao. So wacha tusomewe tu maandiko through Biblia kabla wa catch up.
Matthew 26.